Sasa hivi story ni moja tu, Diamond Platnumz namna ambavyo katuchafulia hali ya hewa kwenye mitandao yetu huko ya kijamii. Mara kadhaa pia mimi nilikuwa nasikia ama nimekuwa nikiona baadhi ya wadau wakimshauri pia Zuchu kwamba aina ya mwanaume ambaye upo naye inahitaji moyo sana, yani uvumilivu fulani hivi. Unafahamu pia kama watu wengi sasa hivi tulikuwa tunasubiri msimu wa pili wa Young Famous and African ambayo season 1 tumeitazama fresh kabisa kupitia Netflix, na sasa hivi tupo na season 2. Mengi yanaendelea huko, lakini kubwa zaidi ama machache kati ya mengi ambayo yanaendelea huko ni Diamond Platnumz na bishosti moja hivi. Huyu dada bana, yeye anaitwa Fontana. Bana, noma sana. Nikujuze ama nikutoa wasiwasi tu kwamba pia utapata nafasi ya kusikiliza baadhi ya comments na jumbe kadhaa juu ya kile ambacho kinaendelea kupitia Netflix na namna ambavyo baadhi ya wadau wanalalamika. Ipo video clip ama ni teje hii, moja kati ya video ambayo ina trend sana kwenye mitandao zetu za kijamii huko ni Diamond Platnumz na huyu bidada wa kuitwa Fontana. Kwenye Netflix pale tumegundua mambo mengi sana. Moja kati ya jambo ambalo sisi tumekuja kulijua ni kwamba Diamond Platnumz na Zari kumbe walikuwa wakizungumza mara nyingi sana. Lakini pia Fontana, ukimsikiliza vizuri, bidada ambaye video yake ina trend na Diamond Platnumz wakiwa wana hug na wakifanya vitu fulani hivi vya chumbani. Bidada unamsikia amezungumza mambo mengi sana, lakini moja kati ya jambo ambalo yeye analizungumzia basi ni amekuwa akilaumu sana tu, akimlaumu Zari the Boss Lady kuhusiana na age kwenda na nini. Ni short ni mrembo ambaye kamzimikia Simba. Jua mapendo bana. Kwenye hii video Diamond Platnumz anaonekana na huyu Bishosti wakifanya mambo fulani hivi, romance zito kweli kweli kwenye hiyo video. Baadhi ya wadau pia wanajiuliza kupitia Netflix kwa nini wameamua kusogeza hii kitu public namna hii. Kwa sababu ukitazama vizuri unaona Diamond Platnumz namna ambavyo alikuwa anapiga matukio yake na huyu mrembo. So huenda pia hii ikawa moja kati ya short ambayo bwana Diamond Platnumz alikuwa hajapata nafasi ya kuitazama, kama no Zari the Boss Lady alikuwa hajaona kama ilitokea hili jambo. Lakini ukisikiliza vizuri utaona kuna time kama bwana mrembo Zari the Boss Lady anamlaumu sana Simba kwa kile ambacho yeye na Fontana wamekuwa wakikifanya kwa maana ya kuwa na mahusiano hivi, kwa sababu bidada alimpenda sana. Kwa kweli ambao umepata nafasi ya kuitazama, naona jumbe kibao. Rachel P Diddy anasema ila hera yatafutwa kwa nguvu nyie. Imagine mambo ya faragha wayaleta kwa mitandao. Sasa hii mama mkwe wa Diamond Platnumz aje aone kitu mwanaye ameleta kwa familia au vipi? Monica Thieno anasema kudeti na msanii ni kujitakia pressure tu. Mgenge anasema huyo afontiwe kwa kuwa hilo tukio hapo halina tofauti na wimbo ule wa Chura. Okay, anasema afuntiwe. Sijui alikuwa anamaanisha nini huyu jamaa. Ila bidada anaitwa Fontana kwenye season 2 amekiwasha kinoma noma. Clip ambayo ina trend sana ni Diamond Platnumz na Fontana wakifanya romance na vitu vingine kama hivyo hapo, ambavyo of course vinawashangaza sana wadau kwamba kumbe Simba bana kwa anapendwa na mtoto wa kike namna hii. Siku hizi Diamond ni moja kati ya wanaume ambao wanapendwa sana na watoto. Kaka hadi kofia imedondoka, ana habari uroda hudei. Zeripsi alipsing. Okay, Beida anasema haya, muda wa Netflix ndio huu, kitu cha snacks na denda tu. Mwahija anasema Mondi, mdomo utaendelea kutanuka tu, kazi imekuwa nzito hii. Do oi. The Tube News anasema umesahau kuandika. Okay, sawa mwanangu, tunakumbuka. Kaka Yunga anasema ndugu mtazamaji, kuna chupa hicho kutoka kwa Diamond Platnumz. Bana, kazi ni nzito. As usual Diamond Platnumz amekuwa mtu wa matukio mazito. Kwenye hii Netflix ukitazama vizuri utagundua Simba clip yake hii ndio watu wengi wamekuwa wakiifuatilia sana, matukio yake na Zari the Boss Lady. Lakini ukimsikiliza vizuri Bishosti Fontana, kuna time kama anamlaumu Zari na kumwambia Zari eji imeenda, ni so mtu wa kukaa na watu kama kina Diamond Platnumz. Tulizane kwa sababu wao bado damu inachemka na vitu vingine kama hivyo hapo. Mtaza na maji, mimi ni Samba, hii ni Hot Chamber.
But voice yangu iko poa leo, ila naamini tunasikilizana uzuri sana, au vipi vipi bwana? Mimi tutaonana baadaye hivi, afu tutakuwa na mbanga fulani mingi za kutalk about. See you next time until we meet again.